Ni Mei 9 ya mwaka 2019. Ni matumaini yangu mzima popote pale ulipo. Jina langu ni Janet Mesomapya na nakaribisha tena kwenye uchambuzi wa magazeti kama inavyokuwa kila asubuhi. Karibu sana na gazeti la Daily News na la HabariLeo. Lakini kabla ya kuanza kuangalia habari hizi, ni kusomee msamiati wetu wa leo ambao ni neno jishaua. Maana ya neno jishaua ni jiona wa thamani kuliko wenzako, jivuna, jidai. Hiyo ndio maana ya neno jishaua, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la Daily News ambalo ukurasa wa mbele una habari mbalimbali, moja ikiwa ni DPP azionya benki zote zenye amana za DECI kutofanya mchezo wowote na amana hizo. Ni maagizo hayo kutoka kwa DPP. Lakini habari nyingine ni jeshi la polisi latoa tahadhari kwa madereva kipindi hiki cha mvua. Pia ni nyingine ambayo utaisoma humu. Mwili wa Dr. Mengi wawasili Kilimanjaro, wananchi wataka kubeba jeneza lake. Ni mwendelezo wa msiba wa Dr. Reginald Mengi huko Kilimanjaro. Lakini pia jeshi la polisi kuchunguza video inayomwonyesha mtu anayedhaniwa kuwa Askofu Gwajima. Pia ni nyingine ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Kwenye michezo na burudani, kwenye gazeti hili ambao ni ukurasa wa nyuma, habari kubwa ni rekodi kibao za vunjwa, Simba ikiadhibu Coastal Union na kuchukua usukani ligi kuu, ni kubwa hiyo ya michezo. Nyingine ikiwa ni Bocco Aussems wakuwa tena tuzo za mchezaji na kocha bora wa mwezi. Pia utasoma kwa undani habari hii kwenye gazeti hili. Samatta afurahia tuzo ya mchezaji bora mweusi Ubelgiji. Na Tanzania yaanza vibaya mashindano ya kufuzu ubingwa wa cricket duniani T20. Pia ni habari nyingine ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, ukurasa mbele una habari kubwa inayosema mapokezi ya Mengi yavunja rekodi Moshi. Lakini nyingine ni walimu 80,000 wahitajika nchini. Pia utasoma hiyo ukipata nakala ya gazeti hili. Lakini pia polisi wamsafisha Askofu Gwajima video chafu mtandaoni. Na nyingine ni serikali yataifisha leseni 33,000 za madini, huku DPP akizionya benki tatu mabilioni ya DECI. Ni nyingine hiyo. Lakini kwenye habari za michezo, ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili, wenye nyumba wamerudi, ni habari kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa huu wa nyuma. Bocco ni zaidi ya Makambo na Okwi, ni nyingine pia hiyo ambayo utaisoma humu. Yanga kamili yatua Musoma, lakini pia ushindi wa waliza wachezaji wa Liverpool, na Shearer ashangaa kiwango Liverpool. Ni habari ambazo tutazipata hizo kama utapata nakala ya gazeti hili la HabariLeo. Ukinunua magazeti haya mawili utasoma habari hizi na nyingine kemkem ambazo zinapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Nikushukuru tu kwa kuungana nami kwenye uchambuzi huu wa magazeti wa leo, lakini kuahidi kwamba tutaendelea kukuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Hivyo kama hauja subscribe, fanya hivyo ili upate video zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Lakini pia tutaendelea kuletea habari mbalimbali kupitia tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.